Umechelewa, hutafokewa kweli nyumbani kule. Maana mama yako naye yumo kwa kupiga make yote. Siku umelala wapi leo?
Alafu huyu anatafuta matatizo huyu. Haya. Wako we. Yeda. Wewe alikuruhusu kuleta wanawake humu ng'andi nani?
Sasa mzee wangu mpaka niambie humu si kwangu.
Kwako humu. Wewe humu kwako humu. Alafu mimi nani kama we kwako mimi nani?
Wewe si baba mwenye nyumba, lakini mimi kile chumba nalipia mzee wangu.
Kwa kama umelipinza unafanya mambo ya gazeti, unaleta wanawake humu, umeona gazeti humu wewe? Wewe mimi humu sijakupa masharti humu ng'andi humu.
Wewe toka nimehamia hapa, masharti gani ambayo umenipa kuhusu nyumba yako mzee wangu?
Ah. Kumbe sijakuambia kitu eh. Sasa nisikilize wewe. Hamu nami lola humu ng'andi mote humu. Marufuku kuleta mwanamke. Sitaki kabisa mambo ya nukusi. Unaleta wewe nje nukusi hiyo. Mambo hayo yanafanyika gazeti huko. Kama unataka wanawake, chukua upeleke gazeti, sio humu. Humu sitaki. Na kama umesendwa mambo hayo, uwame humu. Utoke kabisa humu. Tumeelewana sijui wewe?
Nimekuelewa, lakini sasa yule mwanamke sio kwamba nimpita njia. Yule mwanamke mimi nataka kumuoa. Sijui unanielewa?
Wewe kelele wewe. Sitaki ulete wanawake humu. Umenielewa?
Basi baba, basi baba.
Tumeelewana wewe?
Basi basi basi, nimekuelewa, yaishe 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 yaishe.
Wewe mjinga kweli wewe. Yaani unaleta wanawake humu ng'anda kati mimi mwenyewe sina mwanamke humu. Wewe ndadabodilo siku nzima humu unanicheka tu humu. Wewe lofa. Sasa ufanye siku lingine nione nitakachi kufanya wewe. Leta leta tu wanawake wako. Nje kama unataka nje siku lingine na mimi unihite basi hata kuchungulia nije kuchungulia kudirisha nione mnachifanya. Unaleta usiku kimya kimya tu. Mimi sijui wala nini wala kupiga chabu sijapiga chabu. Wala. Bana wewe vipi?
Fresh vipi?
Bwana mimi nangu nimekuja hapa. Manake ninaona tu hapa mambo siyaelewelewi. Sababu alikikuja hapa kupanga hii nyumba nje alikuja mai. Lakini nelo nje naki kuona wako nnume kwani imekuwaje?
Oh, ni kweli ndugu yangu unavyozungumza. Aliyokuja kupanga hapa ni mke wangu, na mimi kipindi kile nilikuwa nipo safarini kwa sababu mimi ni mtu wa kwenye magari. Kwa hiyo nilivyokuwa narudi akanielekeza nikaja hapa, na ndio maana unaona mimi nipo hapa. Labda kulikuwa kuna shida yoyote?
Unatangola kwamba wako nje mumewe.
Ni mke wangu halali, sio mke wa kudownload, ni mwanamke wangu halali. Nimemuoa kwa ndoa kabisa. Na hata kama ukihitaji ushahidi, nikiingia ndani nikitoka na kuja na cheti cha ndoa.
Ba. Kwa sababu yeye alipi kuja kutaka chumba humu, nje akatangola hivi kwamba nangu sijaolewa sina nnume. Nangu nje nsela ninafanya kazi ya kuuza mama ntilie huku. Nangu nikamwambia sawa, kama hujaolewa sawa. Chumba kipo nje nikampangiza. Lakini nje nimelola humu sijui siku mbili sijui siku ngapi sijalola tena. Ah, napi kulola wako humu.
Kama alikwambia hajaolewa, amekuongopea. Unaona hapa ndo mumewe. Na kwa vile katoka tukaenda kwenye mambo yake, anakwenda kushughulikia baadhi ya matatizo tu ya kifamilia, lakini muda si mrefu atarudi. Sasa labda kama kuna tatizo lolote unaweza ukaniambia. Mimi ndo mwenyewe hapa na uwezo wa kulitatua hilo jambo.
Hizo bwana hapa. Basi bwana. Ah.
Msosi. Sasa hizi
Salama za muda huu.
safi kwema.
Kwema, sijui wewe.
Ah, salama tu. Naona mambo ya maandalizi hayo.
Si unajua mchana huu.
Ete. Ah. Ugali huo eh?
Ugali.
Haya bwana.
Haya.
Ah, jirani anapika huyu, ngoja kwanza. Sasa umesikia? Utanifanyia kidogo humu.
Haya.
Na ukipika niwekee kidogo tu.
Haya, usijali.
Haya. Ukiwa tayari utaniambia nipo ng'ande humu.
Haya, usijali baba mwenye nyumba.
Haya.
Yaani huyu baba mwenye nyumba huyu. Kila siku milangoni mwa watu. Kila siku chakula milangoni mwa watu. Apiki, afanye, ajui natafuta vipi achangie hata kitu. Huyu baba nimemchoka, nitamuonyesha. We ngoja tu. Ajui mimi napata wapi hivi? Kila siku kuleta vibakuli vyake njenje njenje. Ndio maana huyu uvivu tu.
Wewe. Njoo. Njoo huku. Wewe huku unaenda wapi?
Sinaenda kwa mchumba wangu.
Unaenda kwa mchumba wako?
Ndio.
Wewe una mchumba huku. Mchumba wako wewe nani?
Yule mpangaji mwenye chumba kile.
Yaani mwanafunzi nzima wewe wala uone aibu kuja kufanya mambo umalaya.
Mzee wangu, mimi sio mwanafunzi. Hivi huu muonekano unavyoniona hivi naweza kuwa mwanafunzi kweli?
Yaani watoto wadogo kuendekeza umalaya tu mpaka sasa hivi kuja humu kutakataka umalaya tu wewe wala uogopi wala nini eh?
Hasa hapo mzee wangu naenda kunikosea. Mimi sio malaya, yule ni mchumba wangu na kaidi kwamba atakunioa. Haya, mimi umalaya wangu uko wapi?
Wewe nangu sitaki matatizo humu. Umesikia? Sitaki iwe kila siku wanakuja mapolisi humu wananisumbusumbu nangu. Huyu nsela huyu ana mchezo kucheza na wanafunzi huyu. Anatembea na wanafunzi huyu. Unakuja hapo na mimi nidanganye wewe si mwanafunzi kati unaonekana wewe ni mwanafunzi kabisa wewe. Unataka mimi wanisumbue mapolisi humu eh? Eti wewe.
Sasa mzee wangu, wakija mapolisi wananikamata mimi na mchumba wangu na wazazi wangu. Haya, wewe unahusika nini?
Mtoto wewe umekomaa, yani wewe umekomaa kundomo huko wala uogopi yani. Eh. Hey, sasa wewe nisikilize. Hapa huyu kwanza hayupo. Ameondoka huyu.
Ameondoka saa ngapi wakati amnipigia simu? Yupo kalala.
Kwani unanibisia mimi wewe? Nimekwambia ameondoka, yeye amechukua pikipiki yake amepita huko ameondoka. Woja mkuta huko nje huko. Toka bwana, nimekwambia mtu hayupo unaniangalia angalia nini hapa? Hey, yaani watoto hao. Mtoto mdogo kutaka mambo ya umalaya tu yani mchana wote huu kuniletea nsela sasa hivi aje kudabwadila. Alafu huyu nilishamwambia mambo ya kuleta leta wanawake hakuna. Nelo narudie tena kutaka kuleta mwanamke huyu. Nitamwamisa humu ng'andi humu. Nanji nimemkamoa kweli leo. Demu wake nimemtimua, nimemwambia yupo humu. Nje kila siku nitafanya hivi hivi. Akiwa anakuja tu ninamwambia hayupo ameondoka. Labda asinikute. Yaani labda asinikute. Atakoma huyu. Paka akome mjinga huyu. Eti ninakuja kwa mchumba wangu we. Mchana wote huu. Akili wewe.
Konde. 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 Ah. Wajichimbia chimbia ndani baba, njoo bwana. Muda wa neema sasa ushafika muda wa neema. Vipi shehe wangu?
Sege.
Mbona mchimbia chimbia tu ndani?
Sasa sina nimepumzika tu humu, kwani kuna shida gani mtu kupumzika nyumbani kwake?
Sawa, Konde, tusende mbali sana. Nimekuletea mteja wewe hapa.
Teja. Teja wa nini?
Wewe nilikuwa nataka mteja na maana si mpangaji.
Kwani mimi nataka mpangaji?
Wewe mbona vyumba? Kwani nikakuletea mpangaji hapo?
Halafu wako nashindwa kuelewa kitu kimoja. Hapo nakilola hapa, vyumba vimeisha humu, hakuna chumba wala kimoja.
Kuna vyumba vipi rafiki yangu? Mbona juzi umekuja hapo umeniambia na vyumba, nimekutafutia mteja huyo hapo nimekuletea. Utakuja kuniambia tena. Kwani usinipigie simu sasa unganiambia hivyo?
Umesikia somo? Umeona huko? Kote huko mpaka huko. Vyumba vimejaa vina watu hivi. Sasa huyu nakileta hapa huyu, mimi nikamweke chooni. Eh? We kama vipi kuna sehemu nyingine huku yu mpeleke huko akapate chumba.
Mimi kapaelewa hapa.
Sasa kupelewa hapo wapi na we nani dalali gani usielewa na kombe vyumba vimejaa. Haya nimweke wapi sasa? Sema wewe nimweke wapi?
Ah. She.
Naam.
Hapa sha kuanganya rafiki yangu.
Basi hamna haja ya kufosi, twende tukatafute sehemu nyingine basi.
Na akili wewe unaambiwa vyumba vimejaa. Unataka kulazimisha lazimisha nini sasa hapa? Kwanza nimekwambia humu anahitajika humu ni wanawake. Wewe unaleta wanaume. Halafu mtu mwenyewe anaonekana nunda huyo nsela huyo. Aikale humu kweli? Alete mademu. Yaani aikale humu alete mademu. Wakati nalola tu hivi. Hakuna chumba hapa. Angekuwa mai ningempa chumba. Jinga kweli. Vipi bwana Somo?
Safi, karibu.
Asante. Bwana wewe, mimi nimekuja hapa. Kuja kwangu kote nje ninataka kujua kitu. Umeona? Kwa sababu tonga ulipita ngolo wako nkuchi kwamba nka wangu atarudi mpaka nelo siloli kurudi wala nini. Umeona? Alafu wako naikala tu hapa kila siku. Sioni mambo ya kupika wala nini. Sasa nakitaka kujua nangu. Wewe unakikula wapi? Kama wewe upiki hapa unakikula wako wapi?
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Mimi ni mtu wa kwenye magari. Kwa hiyo ninapokuwa natoka huko kwenye shughuli zangu mimi huwa nakula huko huko, narudi hapa nikiwa nimeshashiba. Sasa sijajua labda shida yako wewe nini?
Bwana wewe sikiliza. Unajua kwamba nyumba kama hivi mtu alikipanga unatakiwa nje kututume mosi kidogo. Kwani tunapikala hivi, ukilola hivi, unaona mosi tutu, unajua mule kunapikwa mule, wanataka kula. Umeona? Labuda nje jiko limetoka nje hapa. Unaona jiko lile pale mambo ya kuandanda, mambo ya kula nini, unajua pale panataka kuliwa pale watu wanapika pale. Lakini bwana wewe sioni hata kutoa ndoo nje hapa la medi, sioni wala nini. Umeikala tu hapo ukilola muda sasa hivi saa 7 hii maandalizi ya kupika hakuna wala nini. Sasa nje maisha gani hayo?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Unajua sasa hivi hii dunia imekuwa pana sana. Watu sasa hivi wanaishi kwenye ulimwengu mwingine, sio huo tuliokuwa tunaishi zamani. Sasa hivi mtu anaweza akapika ndani humo na moshi usiuone, kwa sababu watu sasa hivi wanatumia majiko ya gesi. Anaweza akafanya shughuli zake ndani na zikaishia huko huko ndani. Na kama hivi sasa hizi umesema saa 7. Hapa mwenyewe ndio kwa natungamana hapa, nataka tuende pale nikachukue chips nile basi. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Au ulikuwa unataka kazi ya kupika nikupe wewe, uwe unanipikia?
Unatangola nini wewe? Unaleta dharau. Alafu wewe hujui kwamba nakitangola naye hapa nje baba mwenye nyumba. Umeelewe? Nitakupa notice humu uondoke. Wako nitakupa notice wewe. Usilete ujahuri. Sawa? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Unajua wako nsela nangu nsela, sawa? Unajua unapihenda huko kwenye mambo yako huko. Unapirudi. Sasa unapenda kununua chips. Moja sinjia kwako. Nje unapichukuna nyingine. Unasema kule nje kuna nsela wangu baba mwenye nyumba ninchukuli chipusi. Umeelewa? Nje ukipita pale chukua hii nangu nje naonja honja kidogo.
Hilo wazo zuri. Lakini sasa kwa nini ulikuwa unatumia njia ndefu kuzungumza? Wewe unatakiwa ongee tu shortcut. Eh bwana, mimi nina njaa. Mimi binadamu, utakaponiambia una njaa nitajua kitu gani cha nifanye ili wewe ule. Sasa unakaa unataka kula unazunguka kabisa huko nini ndugu yangu bwana eh?
Basi kama hivyo mambo yameisha nsela. Hakuna shida bwana wewe.
Haya bwana.
Tutatangola. Wewe pumzika.
Haya, haina shida.
Mimi niko hapo mara moja.
Haya.
Haya.
Wewe uliniambia mara kwanza kwamba vyumba vipo. Nikakuletea mpangaji. Alafu unakuja tena unaondoa, unaniambia humu vyumba hamna. Unajua sijakuelewa, unajua umeniumbua.
Sasa nangu nikutia aibu gani wewe? Eh? Wewe unataka unakisindwa kuelewa wako nini wewe? Nimekwambia siku zote kwamba hivi ukipata mpangaji wa kike nje umlete, si wa kiume. Sasa unaleta mwanaume, mimi nimfanye nini pale? Eh? Kwani wewe uelewe masharti yangu? Pale mimi ninataka pale nje mpangaji wa kike. Pale mimi vyumba vipo, wala vijahisa vipo. Tena pale vipo moja, mbili, vinne, vipo vinne pale. Lakini sasa wewe unaleta mpangaji wa kiume.
Asa mpangaji utanitokaje mpangaji mwanamke tu mwanamume humtaki? Kwa sababu gani? Mpangaji ni mpangaji tu, unachotakiwa si hela upate.
Wewe haya si masharti wewe. Hivi unajua wanaume wewe wanakuwa na matatizo. Mwanamume ukimpangisa ng'andi afanye usafi wala kupiga deki wala kufagia uwanja fagie. Yenje akija tu anakitubukia kulala kudubwi, akitoka kulubu anaenda kukaza, anarudi kudubwi, akulubu afanye usafi wala nini. Lakini ukimpangisa mwanamke anafanya usafi kila kitu pale panakuwa panapendeza.
Mpangaji ni mpangaji tu. Kwa hiyo nyumba yako unapangisha kimasharti, si ndio? Unataka wanawake tu, wanaume hutaki.
Muda wowote saa yoyote wewe ukipata tu mpangaji wa kike nje ulete pale. Chumba kipo ninampa, wala usijali kwa hilo.
Kwa hiyo nikimpata kike nimlete.
Bwana wewe mbona uelewi bwana?
Basi sawa. Makonde bwana anakuwa na masharti marefu kweli yani. Ah.
Wewe subiria kwanza, baba mwenye nyumba yako si yupo kule ndani?
Sasa kama yupo ndo unamuogopa?
Ndiyo, nilikuja kanitimua, nashindaje kumuogopa?
Sasa kumbe ulikuja, ulikuwa uko peke yako, sasa hivi uko na mimi. Kwa hiyo jiamini, hakuna shida wala nini, tuondoke.
Wewe mimi naogopa.
Sasa uendi kwa nini sasa? Maana yake tumetoka huko kote tumekuja mpaka hapa ndo ushindwe kuingia ndani.
Baba mwenye nyumba yako mimi atanifukuza tena.
Ah, mimi namuweza bwana, hebu tuondoke, wanaacha hizo. Unakuwa mwoga, cheki. Mtu mwenyewe hata upafu naogopa ogopa. Mzee wangu. Mzee wangu bwana. Mzee wangu, nikaona nikupitishia kidogo kamaji yako. Ukapate kidogo kinywaji cha baridi.
Kwa hii nikanunua soda.
Yani wewe katumia chochote kile unachokitaka.
Soda hii.
Unajua.
Bahasa kuna shida bwana wewe. Umeelewa? Kama tunapokuwa tunahisi kama hivi, wala usijali, yani hakuna tatizo wala nini.
Eti.
Unapitoka ukirudi hapo ukisema, mzee wangu nimemchukulia kipande cha kuku kidogo hivi. Umefanya hivi, mambo yananoga sawa.
Eti.
Wala kuna tatizo wewe. We nenda tu.
Hakuna shida kabisa.
Hakuna shida wala nini. Yaani hapo ndio utakuona bibi yangu. Umenielewa?
Kumbe masharti hakuna uchawi hela.
Yakiwa mambo kama haya, mbona tunaelewana tu?
Eti hamna noma. Haina shida mzee wangu.
Nje tukihisi kama hivi, mbona kuna noma?